Waziri wa Nchi ya Ofisi ya Makamu wa Rais Januari Makamba amesema hali ya uharibifu wa mazingira nchini ni mbaya na kwamba miti 2500 hukatwa kila siku na kuifanya Tanzania kupoteza miti 900,000 kwa mwaka. Waziri Makamba amesema hayo jijini Dar es Salaam jana Jumapili wakati akitambulisha kilele cha siku ya mazingira duniani inayotarajiwa kufanyika Juni 4 mwaka huu kijijini Butiama mkoani Mara. Amesema sherehe za mwaka huu zitaadhimishwa kijijini hapo kuenzi jitihada za Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kuhifadhi takriban asilimia 40 ya nchi.
Ni mbaya sana na inazidi kuwa mbaya siku hadi siku. Kwa sehemu kubwa tulizembea kidogo huko nyuma kwenye kusimamia hifadhi ya mazingira. Changamoto kubwa ni misitu inateketea kwa kasi kubwa sana. Ekari karibu 2500 zinateketea kwa siku. Na ukikata misitu kwa kasi hiyo, kwa sababu vyanzo vingi vya maji viko kwenye misitu, unapata changamoto ya vyanzo vya maji. Mito inakauka na kupotea kwa kasi kubwa sana. Sumu ya viwandani inamwagwa kwenye mfumo wa ekolojia na kuingia. Malisho yanapungua, mabadiliko ya tabia nchi, malisho yanapungua, mifugo inaathirika. Uzalishaji kwenye kilimo unapata changamoto kutokana na mvua kutokutabirika, aidha kuwa nyingi sana au kuwa chache kabisa au kutokuwepo. Kwa hiyo changamoto ya uharibifu wa mazingira nchini ni kubwa mno, na moja ya vitu tutakavyofanya Butiama ni kuweka gharama ya huo uharibifu kwenye pato la taifa. Si ajabu tungekuwa tunaendelea kwa kasi zaidi, maana uchumi wetu unakuwa kwa asilimia 7. Inawezekana tungekuwa tunaenda 9 mpaka 10 kama kungekuwa hakuna uharibifu wa mazingira. Yote tutayajua Butiama. Sasa kuna namna tatu za kukabiliana ambazo tumekuwa tunazitumia. Nyenzo tatu. Nyenzo ya kwanza ni sera na sheria. Tunaandika sera mpya sasa, kwa sababu sera ya mazingira tulionayo ni ya mwaka 97, miaka 20, na mambo yamebadilika sana. Kwa hiyo ni sera ambayo ni butu. Kwa ili tupate nyenzo bora lazima tuwe na sera. Ndio kazi kubwa ya serikali kutengeneza sera. Kwa hiyo tunaandika sera mpya, tunaamini mpaka mwisho wa mwaka huu itakuwa imetoka. Sheria yetu ya mazingira pia ni nyenzo kubwa. Yenyewe sasa tunaitumia, lakini uwezo wa serikali wa kifedha na kiuratibu bado haujatufikisha mahala ambapo tunaweza.
Akizungumza maadhimisho ya mwaka huu yenye kauli mbiu uhifadhi wa mazingira na maendeleo ya viwanda, Waziri Makamba amesema kutakuwa na midahalo na kongamano kujadili hali ya mazingira na mustakabali wake kwa vizazi vijavyo. Amesema serikali za mitaa zina nafasi kubwa sana katika utunzaji wa mazingira.
Kama wilaya nzima ni chafu, viongozi wa wilaya wameshindwa kufanya kazi yao. Kama mkoa ni mchafu, mkuu wa mkoa ameshindwa kufanya kazi yake, kwa sababu maswala ya uchafu, masoko na nini yapo chini ya manispaa na mamlaka za mikoa na serikali za mitaa. Kwa sisi tunatoa miongozo ya kisera katika ujumla wake. Kwa hiyo tunatoa rai kwamba itapendeza pia katika maadhimisho haya kama wananchi na wenyewe wakatoka katika majumba yao, wakaenda kujishughulisha na usafi wa mazingira, kupanda miti, lakini pia kujitafakari wenyewe kama raia, wajibu na mchango wao kwenye hifadhi ya mazingira nchini. Kwa hiyo sisi tulitoa mwongozo kama ofisi yetu hapa kwamba kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi iwe ni siku ya usafi, na tukatoa mwongozo wa sheria ndogo kwamba wale wasiofanya hivyo wachukuliwe hatua stahiki, lakini wajibu wa kuchukua hatua, wajibu wa kutoa watu ni wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tunawasisitiza wafanye, watimize wajibu wao. Kiango alafu.
Aidha, Waziri Makamba amesema ofisi yake imekubaliana na Mamlaka ya Uhifadhi wa Wanyamapori Tanzania TANAPA kwamba katika siku 4 za maadhimisho wananchi wataruhusiwa kutembelea mbuga walizo karibu nazo pasipo kudaiwa malipo yoyote.